Ndizi ina vitamin A, B na E. Pia ina mchanganyiko lukuki wa madini ya calcium, iron, potassium, sodium, magnesium, chlorine na sulfur. Ulaji wa ndizi husaidia kusafisha damu. Uchafu wote wa damu unaotokana na asidi pamoja na ulaji mbaya wa vyakula husababisha damu kuchafuka. Hivyo, kila wakati ili kusafisha damu yako, unashauriwa kula ndizi mbivu kwa wingi. Ndizi pia humsaidia mtu mwenye afya dhaifu kuonekana nadhifu na mwili wenye muonekano mzuri. Ndizi zina muunganiko wa kipekee ambao kitaalam huitwa tryptophan. Hii ni asidi inayopatikana kwenye protini ambayo husaidia kwa kutokea msongo wa mawazo. Virutubisho hivi vikiingia mwilini hubadilika na kuwa serotonin ambayo hupatikana moja kwa moja kwenye ubongo na kuweka misuli sawa, hivyo basi kumsaidia mtu ajisikie mwenye furaha na kuondokana na msongo wa mawazo. Wakati ndizi mbivu hutajwa kuwa inasaidia kupunguza uzito wa mwili, tunda hilo pia linaweza kuongeza uzito pale ndizi mbivu zikichanganywa na maziwa. Humfanya mtu aongezeke uzito kwa haraka kwa sababu maziwa hutoa protini na ndizi hutoa sukari, ambapo kwa pamoja humfanya mtu anenepe. Lakini pia ndizi husaidia katika uwezo wa kufikiri. Licha ya kuwa na ladha nzuri mdomoni, ulaji wa ndizi mbivu unatajwa kusaidia kujenga misuli ambayo humfanya mtu awe hodari katika tendo la ndoa. Tafadhali usiache ku-like, ku-comment, ku-share na ku-subscribe channel hii. Asante.